Zikiwa ni tetesi za usajili ambazo zinaendelea kwa hivi sasa nchini Tanzania, na tetesi kubwa ambayo tunaiangazia kwa muda huu ni usajili wa Ladack Chasambi kuweza kujiunga na klabu ya Simba. Mchezaji huyu mwenye kipaji kikubwa sana cha kusakata kabumbu, ikumbukwe ni mchezaji ambaye ameshai kuchukua tuzo mara mbili mfululizo za mchezaji wa under 20 kutoka kwenye klabu ya Mtibwa Sugar. Na ikumbuke Mtibwa Sugar ni klabu ambayo mara nyingi wachezaji wengi vijana inatengeneza. Na zipo kwamba tetesi mchezaji huyu ameweza kukataa mshahara wa milioni 6 kwenye klabu ya Yanga kisha kuchukua milioni 2 ndani ya klabu ya Simba, na ni kutokana tu kwamba yeye amefikiria kwamba sehemu ambayo ni rahisi kwenda kupata namba, ameangalia ni klabu ya Simba, akiangalia uwezo wa kikosi cha klabu ya Yanga kwamba kwa wachezaji waliopo wengi wa kimataifa, anaona kabisa kwamba hawezi kupata nafasi ndani ya klabu hiyo ambayo makao makuu yapo Jangwani. Kwa hiyo ameamua kuweza kujiunga na klabu ya Simba, na tetesi zipo kwamba muda wote huenda ndio ukawa utambulisho wa kwanza wa mchezaji ndani ya klabu ya Simba ambao usajili ambao umekamilika ni usajili wa Ladack Chasambi, fundi huyu kutoka Mtibwa. Kwa Kabwema TV sisi cha kwanza tu ni kuhakikisha sisi tutakuwa tunakupa update zote za kimichezo ambazo zitakuwa zinaendelea kutokea hapa nchini Tanzania. Kikubwa tu ndio mfuatiliaji wetu, usisahau kulike, kushare na kucomment. Pia usisahau kuweka notification on. Sisi Kabwema TV tutakuwa wa kwanza kukupa taarifa za kimichezo ambazo zitakuwa zinatokea nchini Tanzania. Na tetesi nyingine ambayo inahusiana ni usajili wa mchezaji kinda kabisa kutoka Coastal Union, Lameck Lawi. Beki huyu pia kutoka Coastal Union naye anahusishwa kuingia kwenye rada za klabu ya Simba, kwamba nao Simba wanahitaji kukamilisha usajili wa mchezaji huyu ambaye ni kijana kabisa beki, kwamba kuhakikisha waje waongeze nguvu. Na ikumbuke kwa sasa hivi Simba inaonekana kama wanataka kutengeneza project yao ya vijana wengi kwamba waje kupewa nafasi. Na tukiangalia sasa hivi uwepo wa kina Israel Mwenda, wakina Duchu, wakina Jimson Mwanuke, wote hawa ni wachezaji baada ya ujio wa Benchika, ni wachezaji ambao wanapewa sana nafasi kwa hivi sasa. Kwa hiyo inaonekana klabu ya Simba imejipanga kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa na vijana wengi kwa hivi sasa kwa ajili ya future ya baadaye na kuachana na wachezaji ambao umri umeenda. Na ikumbuke kwa hivi sasa wachezaji kama wakina Chama, wakina Boko umri umeenda, kwa hiyo wanahitaji kutengeneza.